Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace be upon you. Amani iwe nawe popote ulipo. Natumai unaendelea vizuri kabisa na mambo yako yanaendelea vizuri. Nimekuja tuzungumze tena, tuzungumze mwendelezo wa kile kinachoendelea ulimwenguni. Tangu nilivyozungumza kukujuza kudondoka kwa serikali ya Bashar al-Assad, lakini ikawa kuna maswali mengi kuwa chuma kiko wapi, Bashar al-Assad ameuawa, taarifa nyingi, ndege imeshambuliwa na vitu kama hivyo. Nataka nikupe sasa mwendelezo wa nini kimetokea. Kwanza Urusi wamethibitisha kuwa Assad yupo kwao, na hiyo ilifuatia kwa sababu ni wiki moja nyuma nilikujulisha kuwa Assad alikuwa amekwenda Moscow na kurudi. Kumbe alikuwa kaishapeleka familia yake kule, kwa hiyo amepewa hifadhi kwa ajili ya masuala ya kibinadamu. Hawa ni washirika muhimu. Kwa hiyo Assad na zile tetesi za kuwa ndege yake ilishambuliwa, hapana. Kilichotokea na watu walichokuwa nakizungumza, mfano jana kuwa ndege yake ilionekana imeruka kutoka Damascus ikaelekea Latakia. Latakia kuna kambi kubwa ya Urusi iko pale, kwa sababu iko upande karibu wa bahari. Kwa hiyo kuna kambi ya Latakia pale, na ndege yake ikaonekana kama ilishuka chini kabisa, alafu ikapotea kwenye rada. Unasema ni kweli kuwa alikuwa na ndege ikaenda kafika pale ikabadilishiwa ndege ikaingia kwenye ndege ya Kirusi na ndege haikusomeka kwenye rada tena. Nilisema kuanzia mwanzo hii ni mipango ya Urusi ambayo kuwa wasingeweza kuhatarisha hilo. Na tetesi kuwa labda wengine walisema ameenda Saudi Arabia, imezimwa. Sio rahisi kwenda Saudi Arabia, hawakuwa na urafiki huo licha kuwa walirejesha urafiki hivi karibuni. Lakini pia kwenda Iran, no, hakwenda Iran kwa sababu usalama wake pia kwa Iran ungekuwa ni mdogo sana. Unajua Israeli karibu na vitu kama hivyo vingeweza kusumbua. Sasa nini vimejificha kwenye haya yote na kile kinachoendelea? Jana tumeona maelfu ya watu, mamia wakionekana kwenye mpaka wa Idlib kutoka upande wa Uturuki, sasa wanaingia ndani ya Syria, mamia kwa mamia wamefurahi, na furaha umeziona zimeenea si ndani ya Uturuki, si ndani ya Syria na Uturuki ambayo kuna Wasiria wengi, lakini tumeona Ulaya karibu yote kule Stockholm, tumeona Ujerumani, tumeona Netherlands, tumeona nchi nyingi za Ulaya zikiwa na watu wanashangilia kweli kweli kudondoka. Na kingine wameonyesha, wamebadilisha bendera pia hivi sasa hawatumii ile bendera ya Syria ya nyota mbili, sasa wana nyota tatu ya revolution, hiyo bendera mpya. Na ungwana mwingine wakauonyesha HTS kutokupokonya madaraka kwa nguvu, wakaamua kumwachia waziri mkuu mpaka hivi sasa kuwa madaraka yatabaki kwa waziri mkuu mpaka pale atapo handover taratibu kwenda kwao. Yote hiyo ni kutaka kujaribu kuweka usawa wa baadhi ya vitu na kuna nini. Lakini hotuba aliyoizungumza Sharaa ambayo sasa hivi anajiita Ahmad Sharaa ambaye ni Jolani kuwa wataunda serikali ya kujumuisha makundi yote bila kujali itikadi za kidini, itikadi za misimamo. Nadhani amebadilisha kauli yake aliyoitoa wakati ule alikuwa ISIS, wakati ule alikuwa Al-Qaeda, ya kugawa baadhi ya, anasema wakati ule alisema Syria ni kwa ajili ya Waislamu tu na makundi mengine mengine hayatokuwepo, lakini mara hii nadhani amerekebisha kauli yake, amesema kwa ajili ya dini zote na watu wote na jamii zote kwa pamoja. Uturuki anabaki kucheza kuwa ni mchezeshaji mkubwa wa hii serikali. Lakini kingine tumekiona ni kuwa ndege za Israeli zilifanya mashambulizi makubwa karibu nchi nzima ya Syria, hadi kule Latakia walifika kwenye kambi za jeshi la SAA, Syria Arab Army walifika. Kitu ambacho Israeli anakihofia ni kuwa anafahamu kuwa serikali ya Bashar al-Assad ni moja ya serikali ambayo ilikuwa ina silaha na ilikuwa ina silaha kweli kweli, kwa sababu huwezi kuiondoa katika kundi la serikali ambazo zilikuwa na nguvu za Kiarabu, Syria, Iraq, Misri kwa miaka mingi. Hizi ni serikali imara sana, vikosi imara. Yani, hata kwenye vita za historia, angalia vita za nyuma, jeshi la Syria limepigana sana vita, limeikomboa Lebanoni, limeiteka Lebanoni, limepigana vita ya Iraq na Irani, wamepigana vita ya siku sita ile ya Israel. Kwa hiyo Syria ni moja ya vikosi ambavyo vilikuwa ni imara sana, unaweza kusema kuwa ni majeshi bora na silaha zilikuwepo. Sasa Israel ana wasiwasi kuwa huenda silaha zile zilizoachwa na SAA zikaangukia kwenye mikono ya maadui au kwenye vikundi, kwa sababu kitu kimoja ambacho Israel anaamini kabisa kuwa hawa waliochukua nchi licha ya kuwa wamepata usaidizi wa kutoka kwao na Marekani na kila kitu, sio watu wa kuamini sana kuliko serikali ya Bashar al-Assad. Haraka haraka amekwenda kuchukua eneo zaidi kule Golan Heights, kwa sababu ile eneo kwa mkataba wa mwaka 1974 lilikuwa linatakiwa vikae vikosi vya serikali vya Syria.
Kwenye mpaka kule kwa ajili ya kudhibiti vikundi vyenye misimamo mikali kushambulia upande wa pili wa Israel. Kwa hiyo muda mwingi lilikuwepo ni jeshi la Syria linakaa pale. Sasa kudondoka kwa jeshi, haraka haraka Israel ameenda kwenye ile buffer zone yeye mwenyewe kufanya kama vile sasa ndio anataka kwenda kuziba ile eneo. Kwa hiyo hicho ndio kimetokea, umekiona, na Israel amefanya mashambulizi makubwa. Lakini wasiwasi mkubwa wa Israel ni kuwa aina ya makundi yaliyopindua serikali na misimamo yao. Anafahamu kabisa kuwa wameniunga mkono, tumewasaidia, lakini anafahamu vilivyo kwenye vifua vyao kuwa hawa sio watu ambao naweza nikaenda nao moja kwa moja, au wanaweza wakafuata kile ninachokifuata au kile ninachokitaka. Kwa hiyo wakati wowote wanaweza wakamgeuka. Kuna mambo mengi nilikuwa mwenyewe nimekaa na dua. Nilikuwa jana namsikiliza waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi, katika vitu alivyokuwa anavisema ndio nikaanza kung'amua baadhi ya vitu. Araghchi anasema kuwa hatukushindwa kumlinda Syria, hatukushindwa, ila hakutaka tumlinde kwa sababu wao walitoa mpaka ofa kumwambia kuwa vipi unatoa ofa tulete kikosi? Alikataa, akasema hapana. Hakutoa. Yeye ofa yake alipeleka upande wa Urusi. Walivyoanza tu mashambulizi kule Aleppo, akatoa ofa yake kwa Urusi, Urusi walete kikosi. Urusi hawakujibu kama watakuja au hawaji. Kwa hiyo Urusi walibaki kama vile kwenye bracket, hawakumjibu yoyote Syria. Lakini kingine ambacho nimekuja ukifahamu kuwa Irani katika mkutano wa mwisho wa Juni 10 walikutana kati ya Bashar al-Assad na rais wa, na kiongozi mkuu wa Iran Khamenei. Khamenei alimuonya Assad kuhusu mpango wa kumuondoa kwa staili hii, na alimwambia kuhusu harakati za HTS ambazo wamekuwa wakizifanya. Lakini wanasema kabla ya miezi miwili tena Irani ilimkumbusha Bashar al-Assad kuwa HTS wana mpango wa kukuondoa kwa staili hii kwa kushirikiana na nchi za Magharibi, kwa sababu Syria akaenda kumuuliza Uturuki, Uturuki akamhakikishia hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo akaingia kwenye ule mtego. Kuna vitu vilikuwa vinaendelea hapa chini kwa chini, nadhani havikuwa sawa kati ya Syria, Iran, Syria, Urusi, Syria na washirika wake, ambavyo hivi sasa ndio vinaanza kutoka sasa, kimoja kimoja unaanza ukisikia na vitu kama hivyo. Mfano, nimewasikia Wahuthi wa Yemen wanasema kuwa baada ya Syria kuanza kurejesha uhusiano na Waarabu wenzake, alianza kuwatenga wa Yemen na akawaambia wafunge ubalozi wao. Kwa hiyo unaweza ukaona kule Wahuthi wa Yemen, kumbe ndio maana hawakuingilia hili swala wala hawakupeleka kikosi kwa vyovyote vile. Syria alishawafukuza kuwa wasikae pale, kwa sababu baada ya kufurudisha uhusiano na Waarabu, yeye akaambiwa kama unataka sisi uhusiano na sisi, hatutaki Yemen awepo pale kwako. Kwa hiyo Yemen akawa ubalozi wake ukafungwa, akafungua ubalozi ukafunguliwa Saudi Arabia. Kwa hiyo Yemen wanalalamika kuwa Bashar al-Assad alitutenga sisi. Lakini si tu hilo kuwa Irani wanacholalamika kuwa miaka ya karibuni kama miaka miwili mitatu, wakati mazungumzo yameanza ya Waarabu na nchi za GCC zikawa zimesogea karibu kabisa na Bashar al-Assad, taratibu wakawa wanamwambia jitenge na Irani. Kwa hiyo alianza kukata usaidizi wake kwa Irani moja kwa moja, na akawa hawategemei Irani na vitu kama hivyo. Lakini kilivyozuka, wanasema mashambulizi yale ya Oktoba 7 yaliyoanzishwa na Hamas kule, hivi vikundi viliomba, Irani alimuomba ardhi Syria kwenye milima ya Golani ili waweze kuweka shinikizo kwa Israeli. Bashar al-Assad akamwambia sitaki na sitaki kabisa kitu kama hicho. Kwa hiyo akawa amejitenga. Ni kuwa kwa miaka ya karibuni Bashar al-Assad alijitenga na harakati ambazo zilimrudisha madarakani wakati huo. Kwa jinsi ukisikia maelezo, mfano maelezo yanayotoka upande wa Iran wanaonyesha kabisa kwa Bashar al-Assad alishajitenga nao kwa muda. Kwa hiyo alibaki akitegemea sehemu moja tu ya Urusi katika vita vyote, na ndio maana hata yeye anasema alivyoipoteza Aleppo na Homs alipigwa butwaa kuwa kwa nini jeshi limekosa ari na jeshi limepoteza nguvu kiasi hicho, kwa sababu hakuamini kama jeshi lake lingeweza kuachia maeneo hayo kirahisi kwa kiwango hicho. Ni kuwa kama jeshi lilichoka au jeshi liliamua na yenyewe kumsaliti moja kwa moja, au lilichoka kuua raia wake na likaamua kupisha hili swala nao lipite. Kwa hiyo ndani ya hivi vitu kuna mambo mengi ambayo yako nyuma ya pazia yanaonekana. Waarabu wa GCC walikuwa wameshamzunguka Bashar al-Assad na wakamtega kwenye mtego vizuri, akawa ameingia akaleta imani sana kuhusu hilo, lakini Iran ilikuwa ikimpa onyo sana kuwa hao wanakuhadaa kwa hizo ahadi ambazo hawawezi kuzitekeleza na mwisho watakuondoa madarakani, hutakiwi kufanya nao makubaliano. Lakini yeye hakutaka kusikiliza upande wa pili, akaamini kile anachokiamini. Lakini hakuna kitu kinaitwa kinashindana na hatma. Hii ilikuwa ni hatma ya Bashar al-Assad iwe hivi na utawala wao ufike mwisho kwa kiwango hiki. Sasa tazama yatayokuja kutokea. Nimeona Wasiria wakishangilia, wakiingia kwa wingi, wanaotoka Uturuki. Uturuki ina Wasiria milioni 3.5, wanaingia kwenye nchi kwa wingi, wanakuja kwa vyovyote vile.
Kwangu mimi imekuwa ni mapema, wangesubiri kidogo angalau hata mwaka mmoja baadaye wakaona, kwa sababu kinachokuja Syria kwa kweli bado mimi kinanipa mashaka, kwa sababu kila nikiangalia mfano wa nchi gani naweza nikasema ni mfano Syria ije kuwa mfano, sioni mfano wa kuifananisha na Syria, kwa sababu nchi ikishapokea silaha ni hali ya hatari. Hatari inakuja, mfano itazame Libya baada ya kupokea silaha nini kilitokea, itazame Yemen, watazame wa Syria wenyewe, itazame Iraq. Hakuna utulivu tena ambao wote unaweza kuja kupatikana baada ya kupokea silaha. Sasa Syria ni nchi ambayo ina makundi mengi, na haya makundi yaliungana kwa sababu ya kumtoa Bashar al-Assad. Sasa wamemtoa Bashar al-Assad, tusubiri wanavyokuja kugawana madaraka, watapeana vyeo kwa nafasi gani, na je, makubaliano ya HTS na SDF yatakuwaje? Kwa sababu kwa sasa hivi vikosi ambavyo vinashikilia eneo kubwa la Syria ni SDF, wapo upande wa mashariki, wanasaidiwa na Marekani kule, wanashikilia eneo kubwa zaidi, na SDF mara nyingi hawaelewani na Uturuki, na Uturuki ndio amesaidia HTS kuchukua nchi kwa upande wa pili, na Uturuki kisha ahidi ataingia kupiga. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaenda, lakini nadhani Syria inaweza ikawa ni uwanja mbaya kabisa kwa upande wa Israel, na nimeona Israel ikachukua tahadhari kubwa kuhakikisha kuwa hapa anadhibiti makundi, lakini sio rahisi kudondoka kwa serikali ya Bashar al-Assad ipotee jumla kama hivyo unavyoona SAA eti iseme kuwa hivi sasa imekwisha, imepotea, na washirika wake ambao walikuwa watiifu tuseme wamepotea, hawatakuja kufanya shinikizo lolote. Hapana, hizo ni ndoto, kwa sababu nenda kaangalie kilichotokea Misri wakati ule wamempindua Hosni Mubarak, wenzake wakamgeuka wakajifanya sio mwenzao, wakamsema, wakaungana na raia, raia wakaamini kuwa ni wenzao. Lakini nini kilichokuja kutokea hivi sasa? Wanatawaliwa na wale wale Hosni Mubarak mara mbili zaidi. Nini kilitokea Sudani baada ya maandamano ya kiraia? Wanajeshi wakazunguka wakamgeuka Al-Bashir kuonekana kama sio mwenzao. Lakini nini kilichokutokea baada ya pale? Wametawaliwa lile lile na jeshi kwa upande wa pili. Kwa hiyo hata kwa Syria sioni kama kuwa mazalia ya SAA ambayo yalijengwa kwa zaidi ya miaka 50 yanaweza yakapotea eti hivi tu kuwa wanajeshi wamesalimu amri na baadhi ya viongozi walikuwa watiifu wa Assad kuwa wamemgeuka na kila kitu na hili liishe. Sidhani watakuja kwa njia nyingine na vigumu kwa Syria kupata utulivu ni kazi. Nitakuja kulichambua kwa kina kwa nini Syria haiwezi kuja kupata utulivu kwa sababu ya aina ya makundi na vurugu zilizopo na mahitaji ya ndani. Nitalichambua kwa kina katika mazungumzo yangu mengine yajayo inshallah. Asanteni. Usisahau kufanya subscribe hapa.